To my channel. And also press this bell icon.
Yes, of course. Mambo vipi mwanafamilia na mtazamaji wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni Julai 31 mwaka 2024, karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa pamoja na kuweza kukolezwa kwa wino mkubwa katika kurasa za magazeti kutoka siku hii ya leo. Na nikukumbushe, kama ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali chini ya video hii kuna neno ambalo limeweza kuandikwa subscribe na kisha bonyeza alama kengele moja kwa moja kuweza kuusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote kutokea hapa katika channel ya Sanga TV. Na katika meza magazeti ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Uhuru Ukweli Daima, gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Spoti Tanzania Leo, pasipo kulisahau gazeti la Majira. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huo leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama taarifa kunako gazeti la Mwanaspoti, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa katika gazeti hili la Mwanaspoti katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha mkuu wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, na mzungumzia kocha Miguel Gamondi akiwa na mchezaji wa kikosi hicho, na mzungumzia Clatous Chota Chama. Na habari hii inaandika pale Yanga kuna kazi, pale Yanga kuna kazi, Gamondi aweka msimamo, mastaa matumbo joto, linaandika katika ukurasa 6 na ukurasa 22. Huku katika ukurasa 6 linaandika Simba Day, Fadil awakomalia Mutale pamoja na Mukwala, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Na gazeti la Mwanaspoti linaandika kambi ya wiki tatu yatoa majibu wenyewe wafunguka, linaandika katika ukurasa 6 na ukurasa 3. Lakini pia ratiba Simba Day ambako Jumamosi Simba dhidi ya APR majira saa 1 kamili za usiku pale katika dimba la Benjamin William Mkapa. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Rehema Ngumi hadi UDJ Konda pamoja na bodaboda. Na habari nyingine katika gazeti hili linaandika UDSM outside wafanya kazi kuweza kuwafunga. Huku katika ukurasa 11 linaandika Olympic Saliboko apita njia ya Mlugu, linaandika katika ukurasa 6 na ukurasa 21. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga Sport katika siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha Mwinyi Zahera, lakini pia yupo kocha wa kikosi cha Yanga Afrika kocha Miguel Gamondi, na habari hii inaandika Zahera na Mungo inakuja kivingine, Zahera funguka na Mungo inakuja kivingine, huku Gamondi ahidi ushindani siku ya wananchi, linaandika katika ukurasa 6 na ukurasa 3. Gazeti la Machinga Sport linaandika Ofa Clement atimkia China, Ofa Clement atimkia China, huku mtendaji Muhanga wa Mwaya awaita na kuweza kuibua vipaji, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 21. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Napoli pia wavutiwa na Romelu Lukaku, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22, lakini pia lipo katika gazeti la Machinga katika ukurasa 11. Na nikileka kando gazeti la Machinga sauti ya wanyonge sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Simba, na habari hii inaandika Mkwala wa Simba maliza mechi ya mwisho kirafiki Misri kwa sarakasi. Mkwala wa Simba amaliza mechi ya mwisho huko nchini Misri kwa sarakasi, huku Osimhen avuruga Arsenal wanamtaka, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6 na ukurasa 21. Gazeti la Mwanahabari linaandika De Gea alikana Genoa, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 21 na ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Sport Uelekeo. Habari kubwa katika gazeti la Sport Uelekeo katika siku hii ya leo, mtazamaji wa Sanga TV, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi chekundu wa Msimbazi Simba Jean Ahu, na habari hii inaandika Ahu muuaji mpya Simba, Ahu muuaji mpya Simba, huku rasmi kuwa kinara Wa mashambulizi katika kikosi chekundu wa Msimbazi Simba, linaandika gazeti la Sport Uelekeo katika ukurasa 9. Gazeti la Sport Uelekeo linaandika GSM yaongeza udhamini katika kikosi cha Yanga Afrika. GSM yaongeza udhamini katika kikosi cha Yanga Afrika, linaandika gazeti la Sport Uelekeo katika ukurasa 9. Gazeti la Sport Uelekeo linaandika Bola adaiwa kuweza kuingizwa mjini na Singida Black Stars, naandika gazeti hilo katika ukurasa 21. Na nikileka kando gazeti hilo la Sport Uelekeo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa katika gazeti la Majira katika siku hii leo, kuna habari picha hapo ikionyesha hapa ni mwanasheria wa Yanga na habari hii inaandika Yanga Day wananchi kunywa GSM Beverage, linaandika katika ukurasa 6 na ukurasa 22 wa gazeti la Majira, ambako waingia mkataba huo na Manara aichimba mkwara Simba Sport Club, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 9. Gazeti la Majira linaandika Yusuf Kagoma kuikosa Kariakoo Derby. Yusuf Kagoma kuikosa Kariakoo Derby, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 9. Gazeti la Majira linaandika Saliboko ashindwa kuweza kutamba Olympic. Saliboko ashindwa kuweza kutamba Olympic, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 21 na ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti la Nipashe katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa na uzi wa wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika Gamondi ashikilia namba za mastaa. Gamondi ashikilia namba za mastaa katika kikosi cha Yanga Afrika, awapa onyo pia waliokuwa wakianza msimu uliopita. Mashabiki wa Yanga nao watakiwa kuweza kuwa wapole kuweza kupata kila ambacho wanatarajia katika msimu mpya mwaka 2023 24 24 25, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 9. Gazeti la Nipashe linaandika Fadil, kocha mkuu wa kikosi chekundu wa Msimbazi Simba, ataka sasa ushindi kila mechi, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 11. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Wananchi. Habari kubwa katika gazeti hili la Wananchi katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Young Africans, na habari hii inaandika Nabi hii sio Yanga niliyoiacha. Nabi afunguka, hii sio Yanga ambayo iliweza kuiacha, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 9, ukurasa 21 na ukurasa 3. Gazeti la Machinga linaandika Yanga imeiva ndani ntinti nje ntinti. Yanga imeiva ndani ntiti nje ntiti, huku pakaka pabu kuzinduliwa siku hii hapo. Na habari nyingine inaandika siku ya wananchi mziki wa kigeni tu, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 21 na ukurasa 3. Na nikileka kando gazeti la Wananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Zanzibar Leo. Habari kubwa katika gazeti hili la Zanzibar Leo katika siku hii leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha hapa ni kocha Miguel Gamondi, na habari hii inaandika nyota Yanga wampa mtihani mzito Gamondi. Nyota wa Yanga Afrika wampa mtihani mzito Gamondi. Huko katika ukurasa 21 linaandika sababu jezi ya Simba kuandikwa sanda hii hapa, na Simba Queens kurejea da leo hii, linaandika katika ukurasa 6 na ukurasa 11. Na nikileka kando gazeti hilo la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa katika gazeti la Mwananchi katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Kinana, na habari hii inaandika Kinana kumrithi Kinana huyu hapa na mrithi wa Kinana apatikana, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 6. Gazeti la Mwananchi linaandika Mpina wa Komalia Bashe, Dr. Mwigulu pamoja na Hamisa TRA, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6 na ukurasa 21. Na nikileka kando gazeti hilo sasa mikononi mwangu, habari nyingine inaandika uchaguzi serikali za mtaa kipimo cha 4R za Rais Samia. Huku habari nyingine katika ukurasa wa 9 linaandika serikali ya kabidhi madaktari Deiwaka, linaandika katika ukurasa 21 na ukurasa 9. Na habari nyingine katika gazeti hili linaandika mpira wa Komalia Ibishe Bashe Dr. Mwigulu, na kuweza kuhakikisha kwamba wanapata taarifa lakini pia wanapata update zote za kimichezo. Na nikilika kando gazeti hilo La Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia hapa kuna habari nyingine nikimuonesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika serikali imeimarisha nguvu kazi sekta ya afya pamoja na waziri mkuu. Huku habari nyingine nikiandika bandari ya wavuvi Kilwa kutoa ajira 30,000, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6, ukurasa 22 na ukurasa 7 wa gazeti la Mwanahabari. Gazeti la Mwanahabari linaandika katika ukurasa 12 ambako linaandika kitendawili cha urais wa TLC kufunguliwa hapo kesho, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Gazeti la Mwanahabari linaandika katika ukurasa 12 kwamba CDE Jokate yaingia site kuweza kuangalia ununuzi wa na ujenzi wa barabara ambazo zimeweza kuingia. Na habari nyingine katika gazeti hili linaandika na linaripoti, na tukiliweka kando gazeti hilo la Mwanahabari. Sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga sauti ya Wanyonge. Habari kubwa katika gazeti la Machinga linaandika Balozi Nchimbi aipukutisha kafu, Balozi Nchimbi aipukutisha kafu ACT mkoani Lindi, linaandika katika ukurasa 9. Huku Doto Biteko azindua sera ya taifa na biashara. Ulega bandari ya uvuvi Kilwa kuzalisha ajira 30,000 kila mwezi, linaandika katika ukurasa 6 na ukurasa 21. Na nikileka kando gazeti la Machinga sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa katika gazeti la Nipashe katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha, na habari hii inaandika maporomoko ya Hanang chochea ya ukuaji wa afya ya akili. Matokeo ya Hanang na mgogoro wa Hanang ndiyo ambayo kinachochea matokeo ya ufungaji, lakini pia matokeo ya ukuaji wa akili, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 9. Gazeti la Nipashe linaandika ripoti maalum huku ambako inaandika uhaba wa wataalam, uchakavu wa majengo, jamii sugu yatakiwa kuweza kuchukua hayo majukumu, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Gazeti la Nipashe linaandika vurugu zaibuka ugawaji wa vizimba soko la Tandale, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 11 na ukurasa 9.